Na watu wa Gabon. Nikaona PK Salasya ananyoroshwa hivi na samba boy wake. Hizo ni kazi ya bibi. Huyu ni mtu ambaye analala long ya jeans akiamuka, line ya jeans hapa iko mbele yake. Alafu yeye pia anasimama na tusi Raila. My friend, heshimu Raila. Heshimu Raila venye unaheshimu nini yako.
Na si tafadhali.
Venye alisema suruali ya mama yake.
Heshimu Raila venye unaheshimu omete yako. Heshimu Raila venye unaheshimu omete yako.
Na si tafadhali.
One pure silent for the one and only.
Haya.
Oh, Raila nigi Raila mae kia. Raila Odinga nigi lita adi?
Unaona moto?
Raila Odinga bodyguard ne otho. Nyoro be lawyer Raila Odinga ochako tho kendo.
James Orengo.
Ah, ok James Orengo.
Modongo wotho.
Ah, ok James Orengo. Ok Paul Muite. Ni sio Mwangi amekufa, sio Mwangi amekufa.
Mwangi Kikuyu, Njoroge.
Ni Oria mwenye ni Oria amekufa, ni lawyer wake.
Oria naye ni pole.
Hiyo ria yake.
So one pure silent for the lawyer of Raila Amolo Odinga.
Yeah. Dinga.
Weka hivi.
Weka mkono juu.
Weka hivi.
Kwani tuko shule.
Wekea Raila mkono juu hivi bwana.
Tuko shule.
Dakika moja tu. Haya, thank you.
Baba pole, pole, pole.
Sawa, pole sana.
Swara zote zenye zinakukujia ziende Central.
Sawa. Uwezo wa leo. Haya. Asante sana. Kwa majina naitwa Engineer Kevin. Kitu ambayo inafanyika Kenya juu ya Raila Amolo Odinga, watu wake wawili sasa imekufa.
Pole baba.
Ni uchungu sana.
Pole baba.
Raila Amolo Odinga pole, na tunakuombea.
Pole baba. Pole Agwambo.
Na wale wa familia wale walikufa pia ni poleni.
Poleni.
Kufiwa ya
Wacha niingie kwa siasa.
Siasa kidogo.
Nataka niambie wale marafiki zetu, wale wasapota wa Raila Amolo Odinga, especially watu kutoka Luoland na huko Western. Mimi nataka niwaambie hapa, mimi nimeimba miaka yote mingi sana. Nimesema tukue ndani ya serikali. Kwa nini nasemanga hivi? Because kuna kabila moja tu hao wanajuanga wao wanakuwa kwa serikali.
Baba tusaidie hata sisi.
Kama wako kwa serikali wanakuja wanalia kama wako nje. Lakini wako nje. Saa hii wako ndani, wako na saa hii wako nje, lakini wanasema wako nje, lakini wako na
Hii gari ni TN. Angalia ni TN.
CS kama 7 8 huko.
Ba.
Wacha niwaambie watu kutoka Luoland, wale kabila yote Kenya hii ambao hawajakuwa president Kenya hii,
Hii ni maneja wangu. Hii gari ya maneja wangu. Hii gari ya maneja wangu.
mtu ambayo ni dawa ya hao watu wamekuwa president almost presidents kama watatu, Kibaki, Kenyatta, Kenyatta babake na Kenyatta mtoto yake.
Hii gari ya maneja wangu. Fred. Hii gari ya maneja wangu. Hii gari ya wangu.
Wacha niwaambie, hao watu wamekuwa president ya kutosha, sio mambo ya presidency waachane nayo.
Kilo romosi
Sisi Wajaluo pia tunaongoza tukue president. Waluhya wako na haki ya kuwa president. Ukikuja huko Coast wako na haki kuwa president. Hata Masai, hata Kisii. So mimi nataka niwaambie hii kabila hii tuko nayo saa hii. Saa hii vile hatujakuwa president. Nataka election ya 2027 itakuwa 40, itakuwa 40 what? Tunakuanga 45 tribes. 47. 47 against 1. Kama hawezi support kabila ingine, hao watu round hii mambo yao hawataki kusikia Kenya hii. Because hao ndio wanaweka tunaongea mambo ya kabila. Hawasipende tumbo yao peke yake.
JB.
Wapende pia watu wengine.
JB.
Because tukisema kabila ingine wanataka kuwa president, au mambo yao wanakoroga Kenya. Hao watu wamedominate Kenya hii from 1962 mpaka saa hii.
Dakika moja.
So unapata hao watu wakati walianza kuwa president wamejenga manyumba mingi. Naona wengine wanakuja wanasifu hao Kikuyu, Kikuyu wamekuwa na manyumba, sijui wako na magari because wamekuwa ndani ya serikali hiyo miaka yote. Sisi tumepigwa na wamepora kama serikali.
Hiyo serikali.
Wamepora kila kitu, ndio maana wamejenga hizi manyumba. Sisi Wajaluo tumepigwa Kenya hii from 1962 mpaka leo. Bado tunapigwa tu. Ndio maana hatuna hizi mali.
Hiyo ni ukweli.
So lazima tukue ndani ya serikali na mtu ambaye dawa yao watu Ni William Samoei Ruto.
Man City imepiga Man U bado.
So wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba.
Iguna.
Wacha niongee. Nataka nikwambie. Tunataka sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga lazima tu support William Samoei Ruto because William Samoei Ruto amejitokeza. Ye mambo ya hao watu hawezi rudisha kiti huko Central. So airudi, na sisi kama hiyo akili hatutaki airudi huko. So sisi kama kabila hii ingine lazima tujipange, tujipangane, tuache mambo ya kupigana kwa hii kiti ya presidency.
It's okay.
Kama kuna Mluo anataka president, kuna Mjaluo, lazima tuende pale chini tuongee, tujue.
Si tuko na Ruto, tuko na Ruto.
So mimi nakwambia hivi,
Hakuna tunakusaidia.
William Samoei Ruto, protect wale watu wako, protect wale wafuasi wako, protect Raila Amolo Odinga, protect wale wafuasi wa Raila Amolo Odinga, because tunajua kama 2027 tutasimama na wewe, hatutakuacha umalize term yako, ndio Kenya ifanye nini?
Anakusaidia. Anakusaidia. Wewe mtu Ruto. Anakusaidia. Msaidii. Unajua Ruto ni kichwa yake.
Kenya isonge.
Sisi watu wa Ruto juu ya Raila.
Hii kabila inaongea, kabila wanalia lia kila saa, wametolewa nje wakina Muturi.
Hatusaidii.
Hao watu wameiba Kenya.
Anakulipia rent.
Kwanza ujue hii mambo ya towers, hii mambo ya ofisi ya wabunge hapo ameiba. Bunge Towers.
Wacha niongee.
Bunge Towers ameiba. So mimi nataka niwaambie hivi. Hiyo pesa kwanza ashikwe, aende aulizwe hiyo pesa ambayo ya Bunge Towers alipeleka wapi?
Wacha niongee.
27 billion
27 billion ambayo aliiba.
Engineer,
Tulia, tulia moja.
from 6 billion.
kidogo tu kabla umalizie.
Tulia, dakika moja tu.
Kabla umalizie.
Wacha amalizie.
Huyu ni engineer anajenga manyumba.
Ah ah, msijengi nyumba.
Wewe unajenga mkokoteni.
Tulia. Mimi wacha nimalize kwanza.
Sio kile jina.
Mimi nasema hivi. Kwanza yeye aulizwe mambo ya Bunge Towers, pesa ambayo alikuwa inajengwa, pesa ipotea hapo 7 billion. Hiyo pesa ilienda wapi? Yeye ndio mwizi namba moja Kenya hii. Sasa anajifanya ametoka nje, ati yeye ni bingwa, anasema ati Ruto ni mwizi. Tutakuweka ndani. Ruto ni peupe kama pamba. Hajawahi iba Kenya hii. Ruto ameuza kuku, Raila ameteseka, ameuza mahindi.
Ameuza mahindi, Kila mtu akiona. Ameuza mayai.
Wacha niongee. So hiyo mambo hiyo yenyu, hiyo ni yenyu. Mimi nataka ni mimi niongea kidogo juu ya time Mos. Wewe ongea sasa. Lakini mimi si engineer, hiyo unafikiria ya kujenga nyumba.
Wewe ni engineer ni sema tu.
Mimi ni engineer wa stima.
Electric.
Mimi ni wa stima.
Kama uko na kazi yoyote ya stima, tunaomba kwa unyenyekevu.
Tulia, tulia.
Huyu ni engineer Opiyo Wandayi.
Opiyo Wandayi, kijana kwa hapa. Kijana kwa hapa pia kazi.
Opiyo Wandayi.
Pia kijana ukazi.
Unatoka Luo Nyanza, huyu jamaa anaongea Kijaluo kama wewe.
Pia yeye kazi.
Ni mtu amesoma, lakini ndio mfikie. Namba yake ni 07. Utaki, wacha niongee.
Nani?
Wacha niongee. Wacha niongee.
Ha? Oh, pole pole. Mos, wacha niongee.
Wacha niongee, wacha niongee. Nipe hii kitu.
Unakataa kupeana nao. Bwana, bwana hiyo.
Hii ni yako.
Omosh moke, Omosh moke wadhi moke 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 moke.
Eh?
Omosh. Mvua mvua bwana, twende twende.
Haya, haya, haya.